Katika darsa letu la tafsiri ya Qur'an katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu hapa Magomeni Mapipa, mtaa unaitwa Mwenye Mkuu lakini ni Mapipa, Dar es Salaam. Leo tunaingia katika sura ya 77 katika sura 114 zilizopo katika Qur'an. Katika sura hii ni sura ambayo inakwenda kumaliza sura ya 77 baada ya kuwa tarehe 4 mwezi wa 10 2020 tulikuwa tumeianza sura hii katika msikiti wa Mwenye Mkuu. Ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 10 2020 tulianza Suratul Naba mpaka tukawa tumekwenda kumaliza katika Suratul Nas. Tukaanza Suratul Mulk. Sasa leo tumeianza Suratul Mursalat. Hii sura inaitwa Suratul Mursalat. Tutauendeleza au tutautaja utangulizi ambao umetajwa na wanachuoni wakongwe, wanachuoni wema waliotoa wakati wao, muda wao, pumzi yao, wakaacha starehe zao, wakaacha vijiwe, wakafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuitafsiri kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mpaka kazi hii imekuja kutufikia sisi. Na sisi tunachokifanya ni kupita mle mle walipopita hawa mabwana wakubwa. Mwenyezi Mungu awaweke pahala pema, aongezee neema za peponi huko waliko makaburini, kwa sababu hawa wote tutakaowataja hapa wote leo duniani hawapo, rahimahumullah. Tafsiri tunayoitumia hapa ni Al-Jami'u li Ahkami al-Quran ya Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Qala Al-Qurtubi rahimahullah, Imam Qurtubi anasema Suratul Mursalat, hii inaitwa Suratul Mursalat, akasema Makkiya, imeteremkia Makka, ni sura ya 77. Akasema illa al-aya, isipokuwa aya ya 48 katika sura hii ya 77. Akasema Qurtubi rahimahullah, famadaniya, imeteremkia Madina. Bwana mkubwa huyu akaendelea na utangulizi wa sura hii akasema wa ayatuha, na idadi ya aya zake sura hii Suratul Mursalat 50 aya, ina aya 50. Akaongeza faida bwana mkubwa huyu Imam Abu Abdullah Al-Qurtubi rahimahullah akasema nazalat ba'da al-Humaza, sura hii imeteremka baada ya kuteremka Suratul Humaza, wailun likulli humazatin lumaza. Baada ya kuteremka Suratul Humaza ndiyo ikateremka hii Suratul Mursalat kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea bwana mkubwa huyu akasema wal Humaza, na Suratul Humaza baada Quraish, imeteremka baada ya kuteremka Surat Quraish. Akaendelea akasema wa Quraish, na Surat Quraish nazalat ba'da tini, imeteremka baada ya kuteremka Suratu Tin. Akasema wa nazalat ba'da alqiyama au walqiyama ba'da alqari'a walqari'a. Hivi ndivyo alivyoeleza bwana mkubwa huyu rahimahullah. Imam Qurtubi akasema Suratu Al-Mursalat, akasema makkiyatun fi qawli al-Hasani wa Ikrima wa Ata wa Jabir rahimahumullah. Hao ni wanachuoni ambao 1, 2, 3, 4, wanne wanasema hii ni surat makkiya. Waqala Ibn Abbas wa Qatada, Ibn Abbas na Qatada rahimahumullah wakasema illa aya, isipokuwa katika hii sura ni makia kweli, isipokuwa kuna aya minha, katika hizo aya 50 zilizomo katika sura 77, wa hiya qauluhu ta'ala, naye ni maneno yake Allah aliposema wa idha qila lahum irka'u la yarka'un. Wakasema hii sura Ya 48 famadaniya, imeteremkia Madina. Qala Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema nazalat walmursalati urfa, iliteremka hii surat walmursalati urfa, akasema ala nabii, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, lailatul jinni, ilikuwa ni usiku ambao mtume alikutana na majini akawasomea Qur'an. Akasema wa nahnu ma'ahu, na sisi tulikuwa naye mtume, nasiru, tulikuwa tunatembea naye, hatta awaina ila gharin, mpaka tukaingia ndani ya pango, bimina, katika eneo la Mina. Kwa maana Surat Al-Mursalat imeteremkia kwa mtume sallallahu alayhi wasallama katika eneo la Mina, kuna pango linaitwa Gharul Mursalat. Mwaka 91 mwezi wa 9, wakati tumekubaliwa kwenda kusoma Jamia Islamia Madina, mashekhe wetu Sheikh Jamalul Qadhi rahimahullah, Sheikh Abdul Majid Al-Faqihi na Sheikh Dr. Muhammad Awaji pamoja na Dr. Brek, hawa walichukua mwezi mzima kututembeza katika maeneo ya historia kabla hatujaingia darasani kwenda kusoma. Walitutembeza maeneo mengi ya historia, sababu tulitoka Madina, tuliletwa ilikuwa ni wanachuoni, wanafunzi wageni wote, yalikuja magari karibuni 10 hivi. Kwa hiyo tukaletwa kuja kwanza kuja kufanya umra, na tukawa tumeletwa tukafanya umra pale, tukafikia Darul Hadith, tukawa tunapata darsa kwa mashekhe mbalimbali wa kutoka pale pale Maka. Bado ni ugeni sana, kwa hiyo sikuweza kuwashika majina, ilikuwa bado ndio tuna wiki chache tumeingia katika Biladul Haramain. Kwa hiyo tukawa tunapata darsa pale. Baada ya breki saa 3 saa 4 tushakunywa chai, wanakuja mashekhe wanatoa darsa mbalimbali. Baada hapo tukawa tumetembezwa katika maeneo mbalimbali, tukawa tumetembezwa katika maeneo mbalimbali ya mji mtukufu wa Makka. Lakini kabla ya kufika hapa katika Al-Kaaba, wakati mimi nipo nyumbani Kigoma kijijini mwa Mgongo, nikiwa ni mwanafunzi wa Sheikh Yusuf Nturanywa rahimahullah kutoka Bubango, lakini alikuwa ni mwalimu anasomesha Qur'ani pale kijijini kwetu, ametoa mchango mkubwa Sheikh Yusuf Nturanya rahimahullah. Niliwahi kuota baada salati dhuhuri, nililala nikaota kabla salati al-asri, nikaota ninaingiza kichwa changu katika ile sehemu ya Hajarul Aswad, ile sehemu ya tawaf, ya kuanzia tawaf, nikaingiza kichwa pale. Katika kuingiza kichwa pale, nikaingiza kichwa katika Hajarul Aswad pale. Nilipotoka pale nikashtuka usingizini, nikawahi kumuuliza kaka yangu mmoja Abasi Isa Nyota, nikamwambia kaka, ni upande wa mamani, nikamwambia kaka, mimi nimeota. Yeye alikuwa katika mashekhe vile vile pale Mwamgongo kijijini. Nikamwambia kaka, mimi nimeota nina tufu pembeni mwa Alkaaba, lakini kichwa changu nimeingiza ndani ya Hajar al-Aswad. Akanambia utakwenda hija. Sasa siku ile tunakwenda kama wanafunzi, tunapelekwa mara ya kwanza, tumevaa ihram, tunaingia pale haram, kuingia msikitini tu kuiona Alkaaba, nikawa nimeiona kama nilivyoiona kwenye ndoto wakati niko ibtidai sani, nikaiona kama jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo ndoto ikawa imetimia. Sasa hawa walimu wetu hawa, Dr. Jamalul Qadhi rahimahullah ambaye ameshafariki, pamoja na Dr. Muhammad Awaji na Dr. Abdul Majid Fagihi hafidhahumullah wa atala Allahu amarahum. Hawa ni wanachuoni wakubwa katika chuo kikuu cha Madina, nadhani wengine watakuwa wameshastaafu, wametakaad, Waarabu wanasema. Wakawa wametutembeza katika maeneo haya. Katika maeneo waliotufikisha ni hapa ambapo leo tunasoma 2021 hii, 22 2022 hii leo tunasoma kwamba sura hii, na wale walimu siku ile walitupeleka wakatuambia hapa ndipo ilipoteremka Suratul Mursalat, na pango lenyewe hili hapa. Kwa pale katika msikiti wa Mina, lile pango lipo nyuma upande wa kibla, ambapo ndipo ilipoteremka Suratul Mursalat. Kipindi kile walikuwa wanafunzi mkifika wageni mnatembezwa katika maeneo ya historia, alafu baadaye ndio mnaingia darasani. Sijui siku hizi wanaokwenda Madina, Allahu aalam kama wanafanyiwa hivyo. Je, wanapewa Wanapewa rihla taalimia, ziarat amakin atharia, sijui kama wanafanywa, lakini sisi tulipata neema hiyo na bahati hiyo. Ndiyo maana mimi ninapokuwa Maka na Madina, katika yale maeneo ya historia nakuwa kama vile ninatembea nyumbani. Sikuyajua mimi, isipokuwa tulipelekwa na waalimu wetu, hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Kwa hiyo ninakueleza kitu ambacho nimeambiwa na walimu na baadaye tumekwenda kukisoma. Lakini baada ya hapo, baada ya kutakharaj mwaka 95 nilipomaliza, nikawa nakwenda kwa ajili ya kwenda kuwapeleka mahujaji haji na umra, haji na umra, takriban mara 21 nishakwenda katika Biladul Haramain, alhamdulillah. Sasa hii Suratul Mursalat imeteremka pale katika mji wa Mina, ilikuwa ni usiku ndipo ilipokuwa imeteremka. Na riwaya hii Abdullah ibn Mas'ud, anasema nazala, qala Ibn Mas'ud fanazalat, anasema Abdullah ibn Mas'ud anasema nazalat wal mursalati urfa, ilishuka hii sura hii aya mwanzoni, wal mursalati urfa ala nabii, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, lailatul jinn. Na hii ilikuwa ni wakati gani? Wanachuoni wa sira wanasema ilikuwa ni mwezi wa Rabiul Awwal, mwaka wa 11 tangu mtume alipokuwa amepewa utume, baada ya kuwa ametoka Taif. Sababu mtume alifika pahala ikawa watu wa Maka wamekuwa wabishi sana, akaamua kuifikisha ujumbe wa dawa nje ya Maka, akaenda Taif. Na kutoka Taif, kutoka Maka kwenda Taif kilomita 100 kwenda na kurudi, yani kwenda 100 kurudi 100, kilomita 200. Alhamdulillah, mwaka huu 2022 tumekwenda Taif katika rihla ya safari ya umra pamoja na taasisi M2 Travel. Tumekwenda kuyaangalia maeneo ambako Rasulullah alikofika akapigwa mawe, matukio gani. Mimi nimefika, kwa hiyo huwezi kunihadithia. Nimekwenda, nimesomeshwa na walimu wangu, mashekhe wangu rahimahumullah, walioko akhera wameshakwenda, lakini waliobakia atala Allahu amarahum. Tumekwenda kupaona pale pahala, kila tukio lilipotokea tumekwenda, kwa hiyo mpaka tukawa tumerudi. Sasa mtume alikwenda kule, wakati anarudi sasa, aliporudi wanasema lilitokea tukio hili, lakini ni kwamba Abdullah ibn Mas'ud anasema inaelekea, hii ni riwaya nyingine. Abdullah ibn Mas'ud anasema nazalat wal mursalati urfa, ilishuka hii sura wal mursalati urfa ala nabii, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, lailatul jinni, ni usiku ambao mtume alikutana na majini, kwa sababu mtume amekutana na majini takriban mara tatu mara nne. Miongoni mwazo amewahi kukutana na majini, walimfuata majini wenyewe pale Maka, wakamwambia tunaomba uje utusomee hii Qur'ani, kwa sababu majini walikuwa wameshasoma katika Taurati na Injili na Zaburi kupitia mitume kwamba atakuja mtume wa mwisho, atakuwa na alama hii na hii na hii, na kitabu chake atateremshiwa. Kwa hiyo alipokuwa tayari mtume ametangaza kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na anasomea aya, majini kuna baadhi ya mambo fulani majini waliyaona yamebadilika, uwezo waliokuwa nao kabla ya Qur'an na baada ya kuteremka Qur'ani ukabadilika. Ikabidi wakae kikao wakiwa wamesimamiwa na mwenyekiti wa kikao akiwa ni baba yao mzazi ambaye ni Ibilisi, kwa sababu Ibilisi ndiye ambaye anatokana na majini. Akaambia, jamani, hebu tembeeni, naona hali hivi sasa sio nzuri, uwezo tuliokuwa nao umepungua, kulikoni? Kuna nini? Wakatoka majini kutoka sehemu inaitwa Nasibaini, wengine walitoka Sham, wengine walitoka Iraq, wengine walitoka wapi, wakaja wakakutana pale, ndio Wadi Nakhla, wakamkuta mtume. Mara nyingine wakamfuata mtume tena Maka, kundi lingine, wakamwambia mtume tukutane wapi? Mtume akakutana nao sehemu inaitwa Hajun, sehemu inaitwa Hajun, kutoka pale katika msikiti wa Maka na pale mtume alipokutana nao ni mita 550 au mita 600. Mtume akakutana nao pale, akawaambia masahaba, jaani da'iyun min aljinni, amenifuata mwalishi katika majini, wanataka niwasomee Qur'ani. Famani yusahibuni, nani atanisindikiza? Masahaba wakala jiwe. Nakwenda kutoa mawaidha kwa majini. Wakakaa kimya. Akarudia tena Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, ya Rasulullah, ana mimi.
Abdullah ibn Mas'ud akaondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku. Wametembea kutoka kule mpaka wakafika sehemu ambapo hivi sasa ndipo alipokutana nao Mtume, na pana msikiti unaitwa Masjidul Jinni. Abdullah ibn Mas'ud anasema fakhatta li khattan birijlihi, riwaya nyingine fakhatta li khattan, Mtume akanipigia mstari kwa mguu wake, kama vile mtu anaambia usivuke hapa, anakucholea mstari kwa mguu. Mwingine anaweza akatumia kijiti au chochote kile. Mtume akamwambia la tabrahanna khattaka, usivuke mstari wako huu. Abdullah ibn Mas'ud akabakia kama pale kwenye ukuta. Mtume akaja kama hapa nilipo mimi, akaanza kuwasomea Qur'an mpaka inakaribia alfajiri. Tangu alipokuwa anamuona Mtume anamsikia sauti, akawa hamuoni Mtume tena, kwa sababu walikuwa wanashuka viumbe wengi sana. Viumbe walikuwa wanashuka, wengine moto, wengine wanashuka nyoka, wengine wanashuka kama vile umeme, wengine wanashuka kama vile ndege, wengine wanakuja viumbe wa ajabu ajabu, wengine wanakuja ni binadamu wazuri wamependeza, wengine wanakuja kama vile chui weusi, walikuja wakamzunguka. Kwa hiyo akawa anamhofia Mtume sallallahu alaihi wasallam ile sehemu. Na ndiyo maana, kwa maana hiyo ndiyo maana serikali ya Saudia muda na muda tangu wakati wa Rasulullah yale maelezo yamekuwa yakielezwa mpaka leo. Ndiyo maana ukajengwa msikiti pale. Pana msikiti unaitwa Masjidul Jinni, msikiti ambao haukuwepo wakati wa Rasulullah ule msikiti, lakini Mtume alikutana nao pale, ukajengwa ule msikiti kwa ajili ya historia. Na ule msikiti kihistoria ulikuwa unaitwa Masjidul Haras, yani msikiti wa walinzi, kwa sababu mji wa Maka ulikuwa unalindwa. Kwa hiyo wale walinzi wa usiku walikuwa wanatembea kuangalia kuna nini, mpaka wanafika pale, wanapeana taarifa, ni salama, ni salama, hakuna tukio lolote. Wale wanarudi mjini mpaka salatul fajr. Sasa ule msikiti mpaka leo upo, unaitwa Masjidul Jinn. Ni msikiti ambao una mazulia mekundu kama haya, lakini mazulia mekundu safi. Na kabla ya corona ni msikiti ulikuwa unafunguliwa nyakati zote, lakini baada ya corona hivi sasa ule msikiti unafunguliwa wakati wa swala tu, unafunguliwa wakati wa swala tu. Nimeshaswali msikiti ule mimi zaidi ya mara 5. Unaitwa Masjidul Jinn. Akina mama wanaswalia kwa juu, akina baba wanaswalia kwa chini. Na mara ya mwisho kufanyiwa ukarabati ule msikiti mwaka 1421 wakati wa Malik Fahad rahimahullah ndiye alifanyia ukarabati. Ni msikiti mzuri wa kisasa na una vyoo kama viwili, hasa upande wa akina mama, lakini kwa akina baba hakuna vyoo, viko pembeni kama ni vyoo vya manispaa. Kwa hiyo ukitoka pale sasa ndipo unapokwenda ambapo alipozikwa Mama Khadija radhiallahu anha. Yani ukitoka hapa msikiti wa Mwenye Mkuu na alipozikwa Mama Khadija ni kama kwenda hapa msikiti wa huu msikiti hapa unaitwa msikiti gani? Naam? Msikiti wa Takadiri. Naam? Fathi sio Takadiri tena, ni mtaa. Haya, Masjidul Fathi, Takadiri, mtaa, yote sawa sawa. Maanake Mwenye Mkuu si mtaa, si ndio? Lakini msikiti unaitwaje? Msikiti Mwenye Mkuu, sawa. Sasa yani kutoka hapa ndio pana Masjidul Jinn mpaka pale Masjidul Fath au Masjid Takadiri, pale pahala ndio umbali wake, pale ndipo alipozikwa Mama Khadija radhiyallahu anha. Sasa Abdullah ibn Mas'ud anasema hii sura iliteremka Lailatul Jinni katika hili tukio. Sasa anasema Abdullah ibn Mas'ud anasema hivi, anasema hata awaina ila gharin bimina, mpaka tukaingia ndani ya lile pango, fanazalat, ikashuka. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, fabaina nahnu natalaqaha minhu, fabaina nahnu natalaqaha minhu, wakati sisi tulipokuwa sasa hii sura tunaisoma kwa Mtume baada ya kushuka walmursalati urfa, wapo Mtume anawasomesha, anawasomea, anasema wa inna fahu la ratbun biha, kinywa chake Mtume kilikuwa kinaonesha kama kina rutuba rutuba. Idh wathabat hayatun, ghafla tukamuona nyoka akaruka, wako pale katika lile pango. Idh wathabat hayya, ghafla nyoka akaruka. Ukiwa katika eneo hili unapokwenda Jamarati, guzo la kwanza ambalo lipo karibu na Mina, kwa mfano ile guzo la kwanza unapofika pale, msikiti huu unakuwa upo kushotoni kwako.
Na msikiti huu ni pahala ambapo anbiya mitume 70 waliswali katika eneo lile pale katika msikiti uliopo Mina. Sasa hapa Abdullah ibn Mas'ud anasema idh ghafla wathabat hayatun, aliruka nyoka. Fawathabna alaiha, na sisi tukamkimbilia yule nyoka, linaktulaha, ili tupate kumuua, kwa sababu nyoka amejitokeza. Yule nyoka amejitokeza ghafla. Alipojitokeza ghafla yule nyoka baada ya kushuka ile sura, wao wako wameshughulishwa na kusoma ile sura na Mtume, ghafla anatokea nyoka. Kwa ile nyoka akawa kama vile amewavuruga. Anasema fawathabna alaiha, na sisi tukamrukia yule nyoka, linaktulaha, ili tumuue. Fadhahabat, yule nyoka akakimbia. Fadhahabat, yule nyoka akajificha, lakini hakujulikana yule nyoka ametoka wapi, na Abdullah ibn Mas'udi haelezi nyoka huyo ametoka wapi. Kama kisa kimepata kutokea, siku moja walikuwa wanazika pahala katika moja ya mikoa Dar es Salaam Pwani, katika mikoa miwili. Wakati wanazika makaburini, wanapeana nasaha, ghafla anatoka nyoka juu, akaruka nyoka juu, akaingia kwenye kaburi la yule marehemu tayari lilishafukiwa, akaingia kwa kichwa pap kwenye udongo wa kaburi pale juu, akajizingirisha yule nyoka, mwisho akaingia ndani ya kaburi. Allahu aalam amekwenda kufanya nini, kulikoni? Anayejua siri yote ni nani? Ni yule marehemu. Na wewe ukitaka kujua kwamba yule nyoka alikwenda wapi, omba ufe, afu na wewe uone aingie yule nyoka uone, lakini hutotuambia sababu itakuwa siri yako hiyo. Sasa haya ni matukio ambayo huwa yanatokea mambo. Kuna baadhi ya maiti wanakuwa na baadhi ya vitu vya ajabu ajabu ambavyo vinaweza vikatokea. Nadhani hata siku moja kaka yangu siku moja alitusimulia kisa cha mmoja katika wahudumu wa msikiti, si ndio? Naam, iliwahi kutokea tukio kama hili. Sawa. Sasa anasema fawathabna alaiha, tukamrukia yule nyoka, linaktula, ili tumue. Fadhahabat, yule nyoka akajificha akaondoka. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia masahaba wakati wanahangaika kumtafuta yule nyoka, akawaambia wuqitum sharraha kama wuqiyat sharrakum, wuqitum sharraha, mmeshalindwa na shari yake, ubaya wake huyo nyoka. Yani huyo nyoka kukimbia tayari Mungu ameshakulindeni na shari yake. Kama wuqiyat, kama alivyolindwa huyu nyoka na shari zenu. Hii ni riwaya ipo katika Sahih Bukhari, kitabu tafsir, mlango namba 1, rakmu alhadith. Hadithi kwa Bukhari ni hadithi ya 4930. Katika Sahih Muslim kitabu Salam, kitabu namba 39, babu qatlul hayyat wa ghairiha, ni hadithi 2234, na katika Musnad Ahmad ni hadithi ya 4068, ipo katika Musnad Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Kwa ina maana huko ndiko ambako inakotokea hiyo riwaya kwamba hii ndiko kisa kilichotokea. Tamam. Wa an Quraib maula ibn Abbas, imesimuliwa riwaya na Quraib maula wa Abdullah ibn Abbas, qala, anasema qara'tu surata. Quraib yeye anasema qara'tu surata wal mursalati urfa, siku moja niliisoma hii sura wal mursalati urfa, fasami'atni, akanisikia ninaisoma hii sura Ummul Fadli, mama Fadli, imra'atul Abbas, mkewe Abbas ibn Abdul Muttalib. Fabakat Ummul Fadli alipomsikia Quraib anaisoma hii sura wal mursalati urfa, fabakat, akalia, akawa amelia, akawa analia kwa sababu ya kusoma hii sura. Ule alikumbuka ujumbe, na inawezekana na sauti ya Quraib ilikuwa ni nzuri sana. Kama mnaona leo tumesalishwa katika salati al-maghrib na shekhe hapa, Sheikh nani anaitwa? Sheikh Abdullah Rajab hafidhahullah wa atala Allah umra, sauti tamu sana na aya alizozisoma, mathalu nuri, ameporomoka, alafu akaenda akamalizia katika suratul Hashr, law anzalna hadha alquran Ala jabal, huwa Allah, huwa Allah, huwa Allah. Allah anakariri katika hizi aya, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, tena huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, wallahu alladhi la ilaha, almalik alquddus assalamu almu'min almuhaimin alaziz aljabbar almutakabbir, subhanallah, huwa Allah. Yani unasikia zile aya na ujumbe, yani unajisikia raha ndani ya swala mpaka unasikia mwili unasisimka namna Qur'ani inavyosomwa vizuri. Mwisho unaweza ukajiuliza huyu anayesoma ni jini si jini? Ndio maana nikikutana na Sheikh Abdullah Rajab mimi wanamuita sautul jin, yani Mwenyezi Mungu amempa sauti nzuri sana, masha Allah. Allah ampe afya njema na amlinde yeye na familia yake, amuondolee maradhi, amuondolee misukosuko, Allah amfanyie wepesi wa riziki yake ili Qur'ani ipate kukaa vizuri katika kifua. Manake kuna baadhi ya nchi duniani imamu kama yule akienda katika misikiti hamumpati tena, anapigwa ajira huko huko, lakini huko kwenu Allahumma ighfir lahu warhamhu. Haya, anasema fabakat Ummul Fadhli, akalia. Alipolia waqalat Ummul Fadhli akasema, wallahi ya bunayya, na apa ewe mwanangu, laqad adhkaratni biqiraatika hadhihi sura, laqad adhkaratni, hakika umenikumbusha, biqiraatika, kwa kuisoma kwako, hadhihi sura, hii surati Al-Mursalat, innaha, hakika hii sura, la akhiru ma, ni sura ya mwisho ambayo sami'tu Rasulallah, nimemsikia mtume wa Allah, yaqra'u biha, anaisoma, fi salati al-maghrib, katika salatu al-maghrib. Qurtubi akasema wallahu a'lam. Haya ni maelezo ya utangulizi wa Surat Al-Mursalat, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ndio inaitwa Surat Al-Mursalat. Huu ni utangulizi wa nani? Wa Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake Al-Jami' al-Ahkam al-Quran. Na kwenda katika tafsiri nyingine inaitwa Tafsirul Maraghi. Tafsirul Maraghi, tafsiri mara ya kwanza kuisikia na kuisoma Mombasa mwaka 87, 88, 89 katika msikiti wa Berikau kwa Sheikh Ahmad Dumila hafidhahullah wa atala Allahu umra. Ilikuwa baada ya al-Maghrib anasomesha hii tafsiri ya Maraghi. Sasa wakati ule mimi nasoma Mombasa Kisauni Mwandoni pale, nikishajisomea nasogea pembeni mwa Sheikh, nachukua na mimi msahafu namsikiliza Sheikh. Ni tafsiri ambayo nimeanza kuisikia mwaka 87, 88, 89. Nilipopata neema ya kwenda Madina, ikawa ni tafsiri ya kwanza kuichukua na kukaa nayo ndani, na mpaka leo ninayo alhamdulillah. Sasa qala al-Maraghi, Imam Ahmad Mustafa al-Maraghi anasema hii Suratul Mursalat makkiya, imeteremkia Makka. Akasema illa aya, isipokuwa hii aya, wa idha qila lahum irka'u la yarka'un. Akasema famadaniya, kama alivyosema Imam Qurtubi riwaya kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Pamoja na haya, Imam Ahmad Mustafa al-Maraghi akasema wa adad ayiha, idadi ya aya zake 50, ni aya 50. Akasema nazalat ba'da surati al-Humaza, hii sura imeteremka baada ya kuteremka surati al-Humaza, kama naye amechukua manhaji ya Imam Qurtubi rahimahullah. Akasema wa munasabatuha lima qablaha, uhusiano wa sura hii, mfungamano wa sura hii, yani mfanano wa ujumbe wa sura hii lima qablaha, na sura iliyotangulia Suratul Insan, annahu huna, kwamba hapa ismun aqsama ala tahqiq, annahu huna aqsama ala tahqiq ma tadammanathu sura, Mwenyezi Mungu ameapia katika sura hii mambo ambayo yameelezwa katika hii sura qablaha min waidi alfujjar, kwamba watu wabaya Mwenyezi Mungu amewaandalia ahadi mbaya. Wa wa'da almu'minina alabrar au wa wa'idu almu'minina alabrar, katika sura ile iliyotangulia Mwenyezi Mungu amewaahidi waumini wema kwamba atawafanyia mambo mema, na katika sura hii vile vile Mwenyezi Mungu amewataja. Hiyo ni tafsiri ya pili katika utangulizi wa sura hii. Na kwenda sura ya tatu ambayo tafsiri ya tatu ambayo naye nimeirejea ya Imam Abul Fadli Al-Alusi Al-Baghdadi Al-Iraqi rahimahullah ana tafsiri inaitwa Ruhul Maani. Ruhul Maani, Imam Alusi anasema watusamma Suratul Urf, hii inaitwa Suratul Urfi, wa hiya makkiya, naye imeteremkia Makka, imetokea Makka. Hii riwaya kwamba hii sura imeteremkia Makka, naye anasema vile vile imeteremkia Makka. Wa hadhihi riwaya, riwaya hii rawaha aidan al-Imam al-Alusi wa Ibn Kathir, wote wanathibitisha kwamba hii sura ni sura imeteremkia Makka. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wal mursalati urfa fal'asifati asfa wan nashirati nashra falfariqati farqa falmulqiyati dhikra udhran aw nudhra innama tu'aduna lawaqi' fa idha an-nujumu tumisat wa idha as-samaa'u furijat wa idha al-jibalu nusifat wa idha ar-rusulu uqitat liayyi yawmin ujjilat liyawmil fasl wama adraka ma yawmul fasl wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Allah katika sura hii wailun yawmaidhin lilmukaththibin, aya hii ya 14 katika sura ya 77 imekaririwa katika sura hii mara 10. Wailun yawmaidhin lilmukaththibin, wailun yawmaidhin, imekaririwa mara 10, 10 marrat. Kurirat hadhihi alayatu 10 marrat, hii aya imekaririwa mara 10 katika hii sura. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, Qurtubi anasema wal mursalati urfa. Qurtubi akasema jumhurul mufassirina ala anna al mursalati arriyahu, jumhuri ya wanachuoni wote wa tafsiri wamekubaliana kwamba Mwenyezi Mungu anaziapia pepo zenye kwenda. Wal mursalati urfa, anaziapia pepo falas, upepo ambao ni upepo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu, upepo tunauona huu, upepo huu umeumbwa, Mwenyezi Mungu anauelekeza unakotaka na anauweza akauziwia usiende. Watu wa hali ya hewa wanaweza wakasema upepo utakwenda pwani, sijui kaskazini utakwenda nini, wanakuwa asilimia 99.5 wanakosea. Anayejua upepo huu ni wa wapi, unatoka wapi, una lengo gani na unakwenda kwa kiasi gani, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameuumba upepo. Sasa Allah anauapia upepo. Sasa Allah anasema fal'asifati, Allah anasema walmursalati urfa. Allah anauapia upepo ambao unaokwenda polepole, taati bil khafiya arriyahul khafifa, ni upepo mwepesi sana, unakuja upepo mwepesi sana. Fal'asifati asfa, Allah anauapia upepo unaovuma kwa nguvu sana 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 sana. Wiki mbili zilizopita kuna upepo ulipita hapa Dar es Salaam, ikawa ni hofu, manake mpaka unasikia nyumba inatikisika namna hii, unasikia bati zinacheza namna hii, mwisho unajiuliza ya Rabbi, ya Rabbi, upepo huu ukiondoa nyumba inakuwaje? Una maana unaanza upya tena kutafuta bati, unaanza upya tena kutafuta misumari. Lakini ule upepo umevuma, miti imevuma kulia kaskazini, lakini umeme unakatwa. Wao wanakata umeme kwa kuhofia hatari kwa wanadamu. Shirika la TANESCO wako sahihi, ni kwa ajili ya maslahi yetu sisi. Tunaweza tukakasirika, lakini wao wanajua zaidi, kwa sababu wao ni wataalamu katika hili kwamba ikiwa upepo unavuma na umeme unafanya kazi, unaweza ukaleta athari kwa umma. Kwa hiyo wanaukata. Ni kweli tunaathirika, sawa, lakini na wakati mwingine inakuja mvua na upepo. Allah akasema wanashirati nashra, Allah anauapia upepo ambao unayatenganisha mawingu. Mawingu yanakuja, baada ya kuja unakuja upepo ndio unayatenganisha yale mawingu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema falfariqati farqa, Allah anawaapia malaika ambao huja wa kuyaelekeza yale mawingu.
Falmulqiyati dhikra, Allah anawaapia malaika ambao waliokuwa wakileta wahi kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Jibril alayhi salam. Allah anasema udhran au nudhran. Udhran, Allah anayafanya haya ili kuondoa udhuru wa mwanadamu asije akasema kulikuwa kuna udhuru fulani, lakini alioneshwa kwamba uangalie uwezo wa Mwenyezi Mungu. Au nudhran, au ni kuwaonya. Unakuja upepo unavuma sana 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 mpaka inaingia hofu kwa wanadamu. Ni nudhran, Allah anawatahadharisha, indhar, kwamba jamani wanadamu, madhambi yamekuwa mengi, maovu yamekuwa mengi, dhulma imekuwa nyingi, wivu umekuwa mwingi, ushirikina umekuwa mwingi, uchawi umekuwa mwingi, kuoneana kumekuwa kwingi, ndugu na ndugu hawaelewani, watu hawaelewani, watu Waislamu hawaelewani, kugombana. Kwa hiyo ni udhran, mnaletewa upepo huu kama kuondoa. Maanake ni kwamba mtu asije akasema hatukupata sababu, hatukuonyeshwa. Hapana. Au nudhran, ama ni kuonywa. Allah anasema innama tuaduna, enyi wanadamu, hakika haya yote mnayoahidiwa. Innama tuaduna, hakika haya yote mnayoahidiwa. Innama tuaduna, hakika haya yote mnayoahidiwa, lawaqi'un, yatatokea. Kiyama kipo, moto upo, na watu siku ya kiyama tutaonekana tunahangaika sana, sababu kuna watu siku ya kiyama ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona katika safari ya Isra na Miraj. Tutakuja tutaeleza hapo siku ikifika. Kuna watu amewaona Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakucha kama shaba, zile kucha za shaba, alafu mtu anajichana usoni na damu inatoka. Na Mtume kuna wengine amewaona tumbo zao ni kubwa sana sana sana, tena ana tumbo kubwa, yani lile tumbo kiasi ambacho hawezi hata kunyanyuka. Wale watu wa Firaun wanapita juu ya watu wa motoni wanakanyaga matumbo yao kwa sababu hawezi kunyanyuka, imekuwa kama ndio daraja, imekuwa kama ndio daraja vile. Na kuna wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyeshwa Miraj, yani mtu amewekewa nyama nzuri sana, imepikwa vizuri tena tamu, na hapa kuna nyama mbichi imeoza inatoa harufu. Anawaona watu wanaacha kula nyama nzuri, wanakwenda kula nyama iliyooza. Na amewakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona wanawake ambao wamefungwa minyororo kwenye matiti yao, kwenye matiti yao wamefungwa minyororo. Yani yule mwanamke miguu iko chini, kichwa kiko juu, lakini minyororo amefungwa hapa kwenye matiti yake. Kulikoni? Ni kwa nini? Hayo yote tutakuja tutaeleza hiyo siku. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa wote amekwenda ameona. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema udhran au nudhran. Qala Abu Salih, yani ar-rusula yundhirun. Haya sasa, innama tuaduna lawaqi, innama tuaduna lawaqi. Qurtubi akasema ay ma tuaduna min amri alqiyama lawaqi'un bikum wa nazilun alaykum, hayo mnayoahidiwa wanadamu kuhusu habari za kiyama, vitisho vya siku ya kiyama, uzito wa siku ya kiyama, lawaqi'un bikum, yatakutokeeni, wanazilun alaikum, yatakushukieni, yatakupateni. Kiyama ipo, na hiyo siku ni siku ya kukimbiana, siku ya mparaganyiko. Ikiwa umeme tu ukileta shoti kwenye transformer watu wanasambaratika, je, hiyo siku? Na Mungu anaisifia yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Hiyo ni siku ya kiyama ambayo inanisubiri mimi na wewe na yule na wale. Siku ya kiyama hakuna ubaguzi, kila mmoja atapata haki yake. Siku ya kiyama hakuna star, siku ya kiyama hakuna viewers, siku ya kiyama hakuna watu wa kulike, sawa. Siku ya kiyama sijui hakuna watu wa kushare. Ulikuwa na viewers ni matendo yako, ni kushare ni matendo yako, watu watakaye kufollow ni matendo yako siku ya kiyama. Lakini tunapoyaeleza haya sisi mashekhe mara nyingi Kejeliwa kwamba hayapo. Lakini siku ya Kiyama, niwaambie ndugu zangu, European country, wale marais wote mnaona ni mastaa, sawa, ambao wanatengeneza silaha, majasusi wa kimataifa na wa kitaifa na wa vijijini, majasusi. Siku ya Kiyama hakuna shekhe, hakuna jasusi, hakuna raisi, hakuna bodyguard, hakuna daktari, hakuna afande, hakuna kamanda, hakuna nani, hakuna tajiri, hakuna mchezaji, hakuna Yanga, hakuna Simba, hakuna Liverpool, hakuna Man City, hakuna mashost, hakuna sharobaro, hakuna sijui bodybuilder, sijui hakuna wrestler, hakuna nini. Siku hiyo, siku ya Kiyama, na mtayaona siku hiyo, mtayaona siku ya Kiyama. Mimi sikio niko busy na yangu na matendo yangu, na utaniona yule Rusaganya, si ndio shekhe wetu yule mwenye mkuu? Sasa kuniuliza yako yamekukalia hapa, umebanwa. Hiyo ni siku ya Kiyama. Alafu ndugu zangu nikwambieni, mnaiona hii ardhi, yaumaidhin tuhadithu akhbara bi anna rabbaka awhala, siku ambayo ardhi hii itasema. Mnaiona hii ardhi ya mwenye mkuu? Hii ni memory card, ina rekodi hii. Qur'ani ndivyo inavyosema, yaumaidhin tuhadithu, siku ambayo ardhi itasema. Ardhi itasema hii, ya Rabbi, fulani na fulani, kila kwenye darsa ya Sheikh Rusaganya ama Sheikh Juma, huyu alikuwa anasikiliza maneno yako, anapoteza muda wake ya Rabbi, anakusikiliza wewe. Ardhi inakutetea. Ya Rabbi, huyu bana alikuwa anaonekana katika baa kule Kisuma anapiga mzigo. Ya Rabbi, huyu jamaa alikuwa anashikwa kiunoni. Ardhi inasema yaumaidhin tuhadithu akhbara, ardhi inasema huyu alikuwa anadanga na alikuwa anadangwa. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Huamini haya, subiri ufe, utadefine pale utakapoulizwa where you come from. Uko kaburini sasa, na kaburini huulizwi hiyo where you come from. Utaulizwa tu man nabi, man rabbuk, Mungu wako ni nani? Wa man nabiyuk, mtume wako hasa ni nani? Wa ma dinuka, dini yako ni ipi? Wa ma qiblatuka, qibla yako ni ipi? Wa ma kitabuka, kitabu chako, mwongozo wako, sheria yako ni ipi? Wa man ikhwanuka, ndugu zako ni nani? Niwaambieni ndugu zangu, unajua pale kaburini tunapokuwa tunamfundisha yule maiti tunamfunga kamba hivi. Chukueni mfano mzuri kwa wale ambao mmepitia primary mpaka standard 7 au mmepitia O level na A level. Tuseme ukweli, acha mitihani ya vyuo, mtihani wa NECTA. Kabla ya mtihani wa NECTA kwa form 4 mfano, huwa wanakuja watu wa wizarani, watu wa manispaa kukagua, wanaangalia usalama, na wanakuja watu wa usalama. Na siku ile ya mtihani yupo askari pale na wapo wasimamizi. Unaweza kwenda kumfundisha mwanafunzi wako jibu? Labda kwa mfano yupo kwenye chemistry au physics au biology. Mara nyingi nikifananisha masomo ya dini mnakuwa hamuelewi. Nafananisha yale masomo ambayo mnayaona kama ndio masomo yametoka peponi, na kufananisheni hayo. Nikihitaja Qur'ani mnakuwa hamuelewi. Kwa mfano mwanafunzi, kwa sababu mwanafunzi kabla ya kuingia darasani lazima asachiwe. Anachotakiwa kuingia nacho tu kalamu ni 2, 3, sawa, ufutio na rula, labda kama ni siku ya masomo fulani. Lakini sasa anafika pale anakuta pepa, anahesabiwa 1 2 3 4 5. Are you ready? Yes. Start. Wanaanza pale. Anaangalia swali pale, anaambia define the following item. What is a physics? What is a physics? Mwanafunzi yuko pale tu, atakuwa anaipiga kalamu tu. Siku nyingine anaifanya. Sawa, yuko hapo. Wasimamizi wapo pale, wanamwangalia mwanafunzi na hupepesi mwanangu. Halafu je, mwalimu wa physics unaweza kuja kumfundisha, kumpa jibu pale? Kwa sababu kwanza mwalimu huruhusiwi kuingia siku ile. Huruhusiwi kwenye chumba cha mtihani, huruhusiwi. Utaonana naye mwanafunzi akishamaliza, huruhusiwi. Ndio anakuja, mwalimu, limekuja swali hili, limekuja, ilikuwa Ungelijibu hivi mwanangu. Nimelijibu hivi hivi mwalimu. Ambia okay, big up. Sasa kaburini, ndugu zangu, nikwambieni, tunamfundisha mtu kisha kufa, utaulizwa Mungu wako ni nani? Mtume wako ni nani? Kibla chako ni kipi? Huyu mtu anaingia kaburini, anaulizwa mtume wako ni nani? Hata mama yake mtume hamjui. Mna habari kwamba kuna sisi Waislamu mama yake mtume hatumjui sallallahu alaihi wasallam? Naam? Kuna watu hawamjui mtume. Kazaliwa wapi? Hamjui. Hajui, hajui kabisa, hajui, hajui. Hajui mtume kazaliwa wapi na mtume ni nani. Yaani kuna mtu yani haelewi chochote kuhusu dini. Muislamu huyo huu ni mwezi gani? Si ndio mwezi Rajab? Hivi mnajua kuna watu tayari wako departure pale, washakata ticket, wanasubiri kubodi kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani kuingia msikitini. Msikiti utajaa huu, si mnajua hilo? Msikiti utajaa hivi. After Ramadhan wanasepa. Wengine wanakwenda mpaka 6 wanasepa. Wengine wanakwenda 20 mfungo mosi wamesepa, wanabakia wachache. Sasa hivi tunapomwambia pale sasa maiti alana, ebana uliokufa hivi sasa, yatika almalakan, ni kweli anasikia wanakujia malaika wawili, na ni kweli wanakuja alkarimani, wema, ni kweli wema. Fala yafzuaki. Shekhe huyo tunamfunga kamba. Siku nyingine ile talqini naisoma mimi, namfunga kamba maiti pale, fala yafzuaki, hajawahi kuswali yule jamaa, na hata kuoga janaba hajui, kuoga hedhi hajui, dhalim, ana watoto wa nje ya ndoa, alikuwa ni mtu wa kugonga tu, mtu wa kudanga tu, ni mtu wa kuzinguliwa zinguliwa tu, mtu wa kubongolewa tu. Sasa anambia fala yafzuaki, wasikutishe, wala yarubaki, wasikubabaishe. Asalala we aka naingia dude lina miraba minne hapa, aingie tu hapa kwa mfano, si tunamwambia malaika wasikutishe, si ndivyo tunavyomwambia? Na kuulizeni swali, mlango ule pale, sawa rafiki yangu na mlango huu, na alipokaa pale shemeji yangu Kizigo pale, anaingia mtu mmoja, anaingia hapa, mwingine anaingia pale, hana kichwa, asema assalamu alaikum, alafu anaswali kablia hapa, anakaa mtu hapa hana kichwa na anafunga Allahu akbar. Oya mwanangu we, nakula winga hii fa mchezo nini sasa? Alafu mnaondoka, mwambia makaka, waambie wasiondoke, mimi nimekuja kuswalisha hapa na ninasikiliza darasa ya Sheikh Rusaganya, hata na kesho kutwa nitakuja kwenye darasa ya Sheikh Juma. Kuna watu wana sukari humu watapotea maisha, watapoteza. Na bahati nzuri tuko karibu na hospitali ya hapa hapa, huenda madaktari, itabidi madaktari waingie, na kwa kuvuruga wengine wataingia na viatu. Sukari zitapanda, pressure itapanda. Na kuna wakati kuna wengine usiku hapalaliki. Akikaa sema, anaona jamaa limekuja halina kichwa hivi. Kwani vipi? Mimi Muislamu mwenzio. Sasa pale huwa tuna, ndugu zangu, mna habari kuna baadhi ya majeneza yanaingia msikitini mara ya kwanza hawajawahi kusali. Na mtu amefanya kazi miaka 50 yuko serikalini hajawahi kusali. Na mpaka ana staff, na mpaka wengine anamaliza mafao yake amemaliza ndio anakimbilia msikitini. Amecheza mpira, amecheza bolingo bolingo. Mtu hajawahi kusali. Ndugu zangu katika imani, huwezi kuwa na thamani kwa Mungu kama husali. Tusidanganyane, naomba nisikudanganyeni. Sitaki kupakaeni mafuta kwa mgongo wa chupa. Huwezi kuwa na thamani kama husali. Ndugu zangu, hebu tuone aibu watu wazima wenzangu. Hebu waangalieni wale watoto pale. Waangalieni wale. Wale wako msikitini hivi sasa. Wamekuja, wanasikiliza. Sawa. Kuna mijitu mizima iko huko. Wala kuna jamaa mmoja mwanangu huyo anacheza draft, anacheza dhuna. Yaani yule bwana akiwa ndani ya swala, Allahu Akbar, anasinzia. Anasinzia kabisa. Lakini akiwa kwenye draft Halali. Hiyo nakwambia hiyo. Watu washamfuatilia jamaa mmoja hivi, alafu ana jina lake la utani. Yaani akiwa kwenye draft mwanangu halali. Yani anakula anakula anakula. Unajua kwenye draft huwa mnalana nyinyi? Eti kwenye draft si watu wanalana? Kaliwa. Jamaa kamla, unamuuliza kamla wapi? Eti kwenye draft lugha ya kulana si ipo haipo? Jamaa kaliwa, ambia kaliwa wapi? Kasafiri, kasafiri kaenda wapi? Kigoma? Katakata, kaoga. Na kwenye karata si watu huwa wanaoana? Eti mnasemaje? Mbona mnaona aibu? Kwenye karata watu wanaoana hawaoani? Si wanaoana? Na mtu hamaindi. Sasa hivi hivi tu mwambie mwanaume mwenzio, wewe mimi nakuoa, alafu uone mwanangu. Hey. Moto hauzimiki hata zije fire nchi nzima. Moto hauzimi. Unaambia mwanaume mwenzio nakuoa, lakini kwenye karata anasema kaolewa, alafu janaume linafurahi kwamba limeolewa. Mambo ya ajabu sana. Ndugu zangu, kuna baadhi ya michezo naomba sikulazimisheni, lakini nadhani hebu iacheni. Alafu siku nyingine kwenye karata anaolewa mkeo. Na wewe mwenyewe uko subhanallah, mwezi wa Ramadhani, wa bihamdi subhanallah alazim, anapigwa mkeo ndoa ya media ya karata. Na mtu kaolewa, sio kaolewa kweli, kaolewa. Ebo ovyo. Mtoto wa kiume unakubali kuolewa? Si sahihi mwanamume kukubali kuolewa. Na ukimsikia kiongozi yoyote duniani anasema ni sahihi wanaume kuoana wao kwa wao, yule kiongozi ni hanifi, hana adabu. Naomba nitumie lugha hiyo. Si sahihi, si sahihi, si sahihi wanaume kuoana, ni uhanifu na ni ushenzi. Tuacheni kabisa na upumbavu tu. Mwanamume unainama alafu unaliwa kisamvu. Alafu kishaliwa kisamvu inawekwa tishu. Hapana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema innama tu'aduna la waqi', hakika haya mnayoahidiwa yatatokea. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema li ayyi yawmin ujjilat, kwa nini hii siku imecheleweshwa? Sawa, li ayyi yawmin ujjilat, kwa nini hii siku imecheleweshwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka maalum siku hii. Kwa nini? Allah akasema fa idha nujumu tumisat, ni pale nyota zitakapopoteza mwanga. Tukitoka hapa nje ya msikiti tukitazama nyota juu, mnajua nyota zinawaka, lakini nakuwapieni wallahi nnaapa, wallahi nnaapa, wallahi nnaapa, mpaka kiyama nyota zitazimika hizi, na hakuna mtaalamu yoyote wa IT atakayeweza. Nyota zitazima. Allah anasema fa idha nujumu tumisat, nyota zitakapozimwa mwanga wake, zitakapozimwa. Wa idha samau furijat, na mbingu zitakapopasuliwa. Mbingu hizi mnazoziona itapasuliwa. Wa idha aljibalu nusifat, na milima itakaposagwa sagwa, itakaposagwa sagwa. Li ayi yaumin ujlat, kwa nini hii siku imecheleweshwa? Liyaumil fasli, ni kwa sababu ya siku ya hukumu. Siku ya hukumu, ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yufsal fihi baina an-nas bi'amalihim ila aljanna au ila an-nar. Ndio Abu Sa'id al-Khudri anasema, Qatada anasema watu watahukumiwa siku hiyo matendo yao, ima motoni au peponi. Na Mtume akasema idha hushira an-nasu yawm al-qiyama, watu watakapofufuliwa siku ya kiyama, qamu 40 aman, watasimama, tutasimama siku ile miaka 40, ala ruusihim, juu ya vichwa vyetu miaka 40, shamsun shakhisa, shams jua kali, shakhisatun absaruhum ila samaa, watu wote tutakuwa tunatazama mbinguni, yantadhiruna alfasla, watu wote tutakuwa tunasubiri hukumu. Rawahu Ahmad fi almusnad min Musnad Ibn Abi Mas'ud al-Khudri radhiyallahu anhu.
Abi Sa'id al-Khudri, min Musnad Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Miaka 40 tumesimama, jua lipo hapa kwenye utosi, watu wote tunaangalia juu. Miaka 40. Mtu anaweza akasema ni inakuwaje? Qur'ani inasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja kwa Mola wako ya akhera, siku moja ya akhera katika miaka 40 ni sawasawa na miaka 1000 ya hapa duniani mnayohesabu. Tumwombe Mungu salama. Siku nzito sana. Akina mama wananisikia huko hawasali, waanze kusali kabla muda wao haujafika. Akina baba, vijana huko, masharo, mashosti, watu waanze kusali. Ni hatari Muislamu kufa bila kusali. Ni uzito, ni dhambi kubwa Muislamu anakufa bila kusali. Mtu mmoja, mtu mzima ana miaka 70, siku anatoka roho, yupo kitandani mbele ya wanaye, mbele ya wanaye, roho inamtoka, ananyanyuka kitandani mpaka roho inatoka, kinyesi kinatoka cha rangi ya kijani. Mwanaye anasema sijawahi kumuona baba anaswali, sijawahi kumuona baba anafunga. Mwanaye analia, ambaye hivi sasa naye yuko kwenye miaka ya 70. Allah Allah salah, innama tuaduna lawaqi'un. Tuishie hapa. Hakika hayo mnayoahidiwa yapo, yapo. Mpaka kesho inshallah tutakapokutana tena katika darasa letu hapa katika msikiti wa Mwenye Mkuu. Allah atupe afya njema, atuondolee maradhi, atuondolee madhara katika familia zetu, na ayaondoe maradhi katika nchi yetu, na ayaondoe maradhi katika nchi jirani. Kuna wagonjwa waliopo mahospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa waliopo majumbani, Allah awape afya njema ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.